Kule naenda kupiga pacha, tukiingia kwenye matuta mdakamishale zote anapangua. Wana Yanga tupige makofi kwa kuingia nusu finali.
Ndio. Tumeshaingia. Tumemaliza mechi sisi.
Tumeshaingia sisi.
Tumeshaingia finali.
Wana Yanga. Tumeshaingia.
Habari yake imeisha leo.
Usisahau tumecheza na timu ya taifa ya South Africa.
Ah no, na timu gani sijakuelewa, rudia tena.
Timu ya South Africa.
Timu ya taifa.
Ndio waliingiza watu 8. Sijakataa.
Yaani ni kama vile timu.
Wewe Yanga unaichukulia Yanga ni ya kitoto au kwa kuwa nabii kwa wakubariki. Yanga hata akija Real Madrid, Arsenal, Manchester anaweza akatoka pacha au akabomolewa.
Kuna kauli inasema kila mmoja ashinde kwao, kila mmoja ashinde kwake. Wewe mchezo wa kwanza umeuanza hapa Benjamin Mkapa.
Sasa hilo
Suluhu ya bao ya bila kufungana. Unakwenda kumalizia South Africa. Unaweza kwenda kumfunga kwake.
Nataka niwaambieni ukweli, katika timu Afrika ambazo zinajimaliza ni Mamelodi Sundowns. Yenyewe na ugenini inashambulia na kule na kushambulia. Kwa hiyo mimi nishaisoma kumba. Lakini Ahly ndo na mchezo wa kuzuia. Sasa mimi Yanga nimeshamsoma. Sasa nitachoenda kukifanya. Pakoma alikuwepo. Kati pale kati yule ukuta ulikuwepo. Yao wao wamejimaliza. Yaani sasa kama mwanamke kavaa bila vyote kajimaliza. Alafu mwingine tu kavaa vibaya. Sasa wana Yanga wote msikizaji kwa makini, Baba Rabi tunaongea. South Africa ninaenda kumbomoa Mamelodi Sundowns. Wao wanatuzidi magorofa. Labda kama Mamelodi ataingia nusu, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi ghafla.
Tumemaliza mechi sisi Yanga. Tumemaliza mechi.
Kilimanjaro uwe nusu ghafla.
Ghafla ukiwa nusu ghafla au watu waende sasa hivi kwa Baba Levo, wakikuta Baba Levo kama mwanamke basi mimi siingii nusu finali. Lakini wakikuta Baba Levo ni mwanaume niko vizuri, naingia nusu finali. Hiyo ni comedy kidogo kuwafurahisha watu kwenye mitandao, watu wa Yanga.
Na asili ya kubadilika badilika. Leo hii Jonas Mkude amekuwa kwenye performance nzuri, ila huwa mna asili akicheza kwenye kiwango cha chini mnamponda, akicheza kwenye kiwango cha juu kama hii leo Mkude anasifiwa, timu imeperform kwa ujumla. Hilo unalizungumziaje la Jonas Mkude?
Mimi namkubali injinia rais wa Yanga, mheshimiwa injinia. Akishachukua kalamu akachukua karatasi akasaini ni mchezaji wangu, imeisha. Hakunaga mchezaji aliyosajiliwa na injinia mbaya. Wachezaji wa Yanga wote kiwango chao kama Neymar, Ronaldo, wa Simba kama Ngasa. Hiyo comedy. Kwa kifupi, huyo uliomuongelea ni mzuri kwa kuwa yuko da Yanga Africa. Ukimwona mtu kafukuzwa kama Saido, huyo kaisha. Yuko vizuri na anapambana na tunashinda na tuko vizuri. Kikosi cha Yanga timu yote tojitokeza duniani.
Mtani wako anasema anaenda kule Cairo, anaenda kufanya maajabu kama 2003 alivyofanya. Unazungumziaje?
Mtani? Simba nampa 2% za kuishinda mechi, 88% hawezi kuishinda. Kivipi? Simba, nalirudieni tena hapa. Simba akitaka ishinde hii mechi, wana mapepo. Inabidi waende kwa bulldozer Mwamposa wakakanyage mafuta. Wao nafikiri ile Saido liko vizuri, ile lina pepo lile.
Ila jana wameshambulia sana.
Wameshambulia wapi? Wanarogana wao kwa wao. Sisi Yanga tunamtumia Mungu, tunajenga misikiti, tunajenga makanisa, tunamuomba Mungu, tunafunga. Ndio maana Mungu Yanga anaibariki timu zote za duniani. Timu yenye kibali ambayo tumepewa na Mungu ni da Yanga Africa peke yake.
Timu ya wananchi.
Timu ya wananchi.
Asante mwema.
na mimi nashukuru